Wahubiri habari njema ya wokovu wao, wote waje kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa kwaya hii ambayo nilikuwa nimetarajia kaswida, maana walivyokuwa unasubiria kaswida, lakini wameimba vizuri pia sana. Mungu awabariki sana. Yoshua sura ya 31 fungu la 6. Yoshua sura ya ngapi nimesema? 31 fungu la ngapi? Fungu la 6. Jana niliuliza kama kuna mtu ana Kiswahili cha kisasa ili aweze kutusomea kama yupo. Kama yupo nitasoma mwenyewe. Yupo kule nyuma kule. Haya, na wainjilisti wanauza pale vitabu, kwa unaweza ukakuta Biblia inauzwa pale. Haya. Hebu soma ile fungu la 6 bwana. Torati, samahani. Torati. Kama nilisema Yoshua ni dalili ya njaa. Torati. Ndio, naam. Muwe imara na hodari, wala msiogope au kutishwa nao, maana Mwenyezi Mungu Mungu wenu ndiye aliyekwenda pamoja nanyi. Yeye hataacha kuwasaidia na hatafanya nini? Hata watupa. Leo kama unaandika basi andika kanuni muhimu. Kanuni muhimu, hodari na shujaa. Kama unaandika unaweza ukaandika hivyo, kanuni muhimu, hodari na ushujaa. Ukishaandika hivyo sema amina. Kama hujaandika sema bado. Haya, nasubiria wote muandike. Kanuni muhimu, hodari na ushujaa. Basi tusimame wote ili turuhusu oksijeni ingie vizuri kwenye ubongo ili kuzuia homoni ya usingizi. Basi jaribu kujinyosha vizuri. Mimi siwezi kujinyosha sana maana nimeshika vitu vya kutosha. Ningeonyesha na mfano. Vuta hewa ya kutosha ili oksijeni iingie vizuri kabisa. Jinyoshe. Chunga tu usimgonge mtu. Asante sana. Basi waweza kukaa. Jana nilisema kwamba tunaanza kuangalia maeneo muhimu, hodari na shujaa. Mambo mengi katika maisha yanakwama. Nimesema mambo mengi katika maisha, sio yote, mengi katika maisha yanakwama kwa sababu ya kukosa vitu viwili, uhodari na ushujaa. Kuna vitu vingi sana kama ungelikuwa hodari na ukawa shujaa, ungekuwa umeshavuka tayari katika maisha yako. Ndiyo sababu katika biashara kubwa nyingi sana ukiziangalia, biashara kubwa nyingi sana haziendeshwi na wasomi. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia ama hujasikia. Huwezi kukuta mtu na PhD yake anaendesha biashara kubwa, na kama wapo ni wachache mno. Huwezi kukuta watu ambao darasani alikuwa anapata A, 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 A au ana GPA nzuri ya degree yake anafanya biashara kubwa. Huwezi kukuta hivyo vitu. Mgogoro mkubwa ni nini? Unavyokuwa na uwezo mkubwa sana wa kuchanganua mambo, IQ yako ikiwa ni kubwa sana, unakuwa muoga zaidi. Naongea na watu au na binadamu.
Yaani unafanya analysis, kila kitu unakiangalia. Unajua hata ukiangalia, kaa vizuri ukaangalia ufugaji wa ng'ombe kule kijijini kwetu. Nenda kaangalie kule kwenu. Wale jamaa ambao wanafuga ng'ombe, ukakaa chini kufanya analysis, ile biashara hailipi. Yaani angalia muda ambao anakaa na ng'ombe. Alafu nenda ukaangalia atauza shilingi ngapi? 300,000. Yaani ukitazama sana ile biashara ni more psychological kuliko reality. Anaridhika tu akiona wale ng'ombe wengi, moyo unafurahi, anaona na ng'ombe, lakini ukija kuangalia kazi aliyofanya, ukiangalia na kila anachokipata havipelekani. Mimi ni mfugaji, lakini ng'ombe nimeshindwa. Nimeamua kufuga mbuzi. Nimepiga miezi ile ambayo unakuwa na mbuzi na mwenzako mwenye ng'ombe. Unajua mbuzi anazaa mara ngapi kwa mwaka? Mara mbili. Kwa hiyo ukipiga mahesabu kama una mbuzi wa mapacha, piga mahesabu, mwenye ng'ombe bado anasonga mbele. Kwa hiyo ni psychological zaidi, anajiona kama ana hela lakini kiukweli hana. Sasa biashara yoyote au maendeleo yanataka kutake risk. Kuna saa inabidi uamue kujitoa ufahamu. Usipoamua kujitoa ufahamu, kuna vitu hutafanya katika maisha yako kabisa. Sasa sikiliza sentensi hii. Hodari maana yake ni nini? Uhodari ni hali ya kuwa imara, kutokuwa na woga mbele ya changamoto na kuonyesha nguvu za kiroho. Kuna kamnyama fulani, mtanisaidia jina lake, kana uhodari kweli kweli. Kale kamnyama ni kadogo, kanapenda sana kula asali. Ako. Kale kamnyama kale, ukikaangalia sana kale kamnyama kana ukimtazama simba alivyo na kale kamnyama, lakini kanamtishia mpaka simba anaogopa, anakimbia. Kwa hiyo kwa habari ya nguvu, simba ana nguvu kuliko kale kamnyama, lakini kwa uhodari ni hodari kuliko simba. Habari ya kwako. Bado twende zaidi kidogo. Ukimwangalia simba na masifa yake, anaitwa mfalme wa pori na nini, lakini hana nguvu sana. Usije ukatishiwa, hana nguvu sana. Anazidiwa na nyati kabisa. Na simba kuna saa anajua, ila tu ananguruma. Nenda ukaangalie vita kati ya simba na nyati. Simba anaelewa kwamba hapa nikicheza mambo yamekuwa mabaya kabisa. Nenda kaangalie twiga. Twiga ni mkubwa kuliko simba na ana nguvu kuliko simba. Nenda kaangalie yule ambaye anaishi kwenye maji. Nani yule jamani? Kiboko. Wote hao wana simba, kinachomfanya wote hao awatishie ni uhodari. Kwanza simba anapotazamana na wale, kinachomfanya simba akimuona twiga, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na tabia ya kutega wanyama pori. Alinisimulia kuhusu twiga. Anasema kuna mahali alinasa twiga katika mtego wake. Yule jamaa akaenda pale ili aweze kumkata kwenye miguu yake ili ikiwezekana twiga aanguke. Anasema teke ambalo twiga alirusha lilipiga kipande cha mti pakatoka kapande kama kakuni hivi. Anasema ndipo nilijua kwamba yule mnyama ni hatari. Sasa twiga kwa nini anazidiwa na simba? Sio hoja ya nguvu, ni hoja ya mtazamo. Hapana. Simba akimwona twiga ameona nyama, mboga. Twiga akimwona simba ameona muuaji. Mtazamo wako ndani yako utakusaidia kusonga mbele au kukimbia. Wote tunaweza kuua nyoka hapa, wote. Wote. Issue ni mtazamo tu. Mtu mmoja akasema, umewahi kumuona nyoka chumbani kwako alafu unajipanga kumuua, unakuja humuoni alipo. Unawaza huenda hata hapa niliposimama ndipo alipo. Mungu anaposema kwamba uwe hodari, anawaambia jamaa muwe hodari. Jana nimewambieni kuna wafalme walikuwa tishio sana zama zile. Na mnajua story wapelelezi walioenda, mmoja wapo anayeambiwa hapa ni Yoshua. Yoshua na Caleb walienda. Haiwezekani wapelelezi wote wanaongea kauli moja, mtu mmoja tu, watu wawili wako tofauti. Waliposema kwamba kule tumekuta majiant, walikuwa hawatanii, ilikuwa ni ukweli. Kuna mahali tunasema wapelelezi waliongeza chumvi waliposema ile nchi na wala watu, lakini tuwe slow kidogo, tusome tafiti za archaeologist wanasemaje kuhusu watu wakati huo na maeneo yalivyokuwa. Wale majamaa yalikuwa na uwezo mkubwa wa teknolojia ambayo leo hatuna.
Kubwa sana. Ukisikia wana wa Anaki ni tishio, ni majitu giant lakini yenye akili kubwa sana. Kaangalie Mwanzo sura ya 6 kwa muda wako utasoma. Anasema walikuwa ni watu hodari enzi hizo, nao waliitwa manefili. Kwa hiyo sio kwamba ni watu tu wa kawaida, walikuwa na uwezo mkubwa sana. Sayansi ya leo hatuwezi kuwafikia wale watu. Hebu uliza kwamba kwa mfano tunakuuliza elimu ya engineering iliyokuwa Egypt wakati huo. Ngoja tuturudi kwenye mathematics kidogo. Mna habari kwamba hao mnaowasifia kwamba wanajua mathematics sana, kina Pythagoras na wote, unajua ile kitu waliiba Egypt. Yaani jamaa walienda wakakuta ile formula wakaenda nayo. Wazungu walivyo ni kwamba wakishapata kitu wanakifanya kuwa chao. Mimi nimeshangaa sana, mtu mmoja amefanya utafiti ya kwamba hata ufanyaji wa operation ambayo alifanyiwa kule akazaliwa Caesar, ndio ikaenda operation. Wanasema aliyemfundisha yule mtaalam namna kupasua na kumtoa mtoto ni mtumwa kutoka Afrika, ila wakaifanya kuwa ya kwao. Ndivyo walivyo wenzetu. Sisi tunaua vya kwetu. Yaani kuku aliyekonda wa Kiafrika, wa kienyeji, likiwa likubwa wa kizungu. Huyu kuku wa kizungu huyu. Yaani hatuelewi. Teknolojia ya zamani ilikuwa ni kubwa sana ya Afrika, lakini nikwambie tu kimoja hapo hiki. Tulikuwa tunajadili jana na wachungaji njiani. Nani anayejua walitumia mbinu gani kunyanyua yale matofali matani kwa matani yakaenda mpaka pale juu? Mpaka sasa hivi sayansi ipo kwenye mdahalo mkubwa, wana theory karibia 6 au 7 za njia gani ilitumika. Mojawapo wanasema kwamba kuna teknoloji ilikuwa inaitwa ni sound energy, ambao wanasema watu wa kale walikuwa na uwezo wa kutumia sauti kunyanyua chochote na chenye uzito wowote. Wengine wanasema water. Kwa hiyo wana theory mingi. Mwisho kabisa wanakuambia pamoja na yote hayo, mpaka sasa hivi hawajafikia hitimisho kwamba ni ipi ilitumika. Sasa mchungaji, unatuambia nchi ilikuwa inameza watu. Kuna moja ambao wanasema hivi, jamaa walikuwa na uwezo kwa kutumia formula za fizikia kukomandi ardhi ipasuke na watu waingizwe ndani. Ndio maana wasiomjua Mungu wanasema ile ya Kora, Dathan na Abiramu, wanasema hakuna muujiza, ile ni formula na Musa alikuwa anajua. Muona watu walivyo na matatizo. Lakini maana yangu ni hii. Haya majayanti kupambana nayo yalikuwa ni majitu makubwa. Goliath ni mfano mdogo sana, walikuwa wakubwa zaidi ya hao. Archaeologists wameangalia kaburi moja la mfalme wa zamani alikuwa anaitwa Og wa Bashan. Wanasema kwamba wameshangazwa na kaburi lake na ukubwa wake. Niliona ile picha wale Waitaliano wakati wanachimbua ile mifupa baadhi ya majayanti ya kale. Yaani huyu archaeologist mmoja akiwa amechuchumaa pale anakwaruza kwaruza ili apate mfupa. Urefu wa archaeologist amefika kwenye goti la giant. Na huyu archaeologist sio ana urefu wa Mmbaga, ni wale jamaa kule. Lakini wakati yuko pale amefika pale kwenye goti ndio anaendelea pale. Sasa ukisikia wale jamaa wanasema tumekuta wana wa Anaki huko, huwa tunawaponda tu, walikuwa waoga. Hata wewe. Anasema tuliposimama mbele yao tulijiona nafsi zetu kama panzi. Ukitaka angalau upate picha kidogo, sio dhambi. Nenda ka watch movie inaitwa Jack and the Giant. Wanaoielewa wanajua ninachokisema. Ni majamaa makubwa. Na ile ni issue ya giant walikuwa wanaelezea kwenye ile movie pale. Ni makubwa kweli. Yana teknolojia. Yanajua kurusha mshale. Mshale wa Goliath tu kale kaeneo kamoja tu. Msione Daudi akienda pale, inaitaka uhodari. Mtazamo ulioko ndani yako. Nataka nikwambie hivi, hapo ulipo ukapewa shilingi milioni 10, kama hutabadilisha mtazamo zitaisha kesho kutwa. Hazina kazi. Yaani uwingi wa pesa sio hoja. Hoja sio wingi wa pesa. Nilichukua watu Dodoma pale, wengine mnajua hii story. Nilichukua pale Dodoma vijana tu, nikamwambia una shida gani? Mimi bwana mtaji, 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 mtaji. Wote niliwapa hela kidogo inayofanana. Nimekuja kufuatilia, watatu ndio walio survive na ile pesa. Na wameiongeza, imeenda mbali sana. Hao wengine wote ukiuliza nakwambia niliona ile haitoshi. Ile hela haitoshi. Nikwambie ujue mtazamo wa ndani yako una nguvu kweli kweli. Ikatokea uko Dar es Salaam, unatakiwa kwenda Mwanza na una shilingi 20,000 tu, utafika Mwanza ukibadilisha mtazamo. Ila ukisema hii haitoshi, nauli ni kubwa, hufiki.
Ukiamua ukalale hoteli ya 15,000 unaweza ukalala 15 kabisa, ila una milioni 20 ukaamua ulale hoteli ya milioni 3 kwa siku, zipo. Mgogoro ni mtazamo. Wanatushutumu sisi Wapare kwamba ni wagumu, ni wagumu by nature kwa sababu ya mtazamo. Maana kabla sijanunua kitu huwa najiuliza, kina ulazima? Sina namna nyingine yote ya kukwepa hii. Sikia maneno haya vizuri kabisa. Uhodari ni hali ya kuwa imara, kutokuwa na woga mbele ya changamoto na kuonyesha nguvu ya kiroho ndani. Ni kujiamini kutokana na ahadi za Mungu na kujitahidi kushinda vikwazo vya maisha. Kwa ukisikia mtu hodari ni mtu ambaye vikwazo vya maisha vinakuja, lakini anaamua kuvuka, anaenda. Jana ni hapa mfano hapa ambao umenitisha sana, waliokuwepo mnasikia. Nitishika baada ya kugundua kwamba vyakula vinadumaza uwezo wa kuzalisha masuluhisho ya maisha. Ndio maana tunapenda shortcut, kila kitu shortcut, shortcut. Nadhani ni BBC jana, mkifuatilia BBC, oh no, ni Deutsche Welle jana saa 7 mchana. Walikuwa wanafuatilia kwamba katika vyuo vingi sasa hivi vijana wanajiunga, lakini wanapenda kutumia maneno kwa kifupi. Kwa hiyo wakasema katika uandishi wa tafiti mtafeli, maana maneno uongei sentence ikawa imekamilika. Tunataka vitu shortcut, shortcut, shortcut. Yaani vichwa vimechoka kiasi kwamba hatutaki kufanya utafiti wa kina. Saidi mnaita Side. Mtu anaitwa Muhammad Mudi. Devota Devo. Hey. Shortcut. Walimu mko hapa na nashukuru pia tuna mtu mmoja ni mdau wa masuala ya elimu yuko hapa serikalini na yeye ananisikiliza. Mimi ningekuwa mamlaka yangu sekondari tungefuta kalkuleta kabisa. Sina mamlaka lakini tungefuta kabisa. Futa kabisa kabisa. Alafu cha pili, walimu wote wa hisabati, yani ifanywe kama mkakati kabisa. Walimu wote wa hisabati wote kabisa. Yani anafundisha wapi? Wapelekwe crash program, sijui mnahitaji nyinyi, ya miezi angalau 6 wafundishwe saikolojia. Hesabu sio ngumu, walimu ndio wagumu. Maana mwalimu anakuja kwanza anakuambia tunaingia mada mpya. Wale wenye vichwa vya panzi. Mwisho anasema, "Hey, hiyo mada gani?" Lakini kwa mfano mimi form 1 na form 1 nilichukia hisabati kabisa. Form 2 nilichukia hisabati kabisa. Kuingia temu ya pili nikapenda hisabati. Kwa nini? Mwalimu. Tulikuwa na mwalimu mmoja ambaye introduction tu kwanza unapenda hisabati. Akiingia anakuambia hisabati ni kila kitu kwenye maisha, alafu anatembea. Akizunguka huko anarudi anakuambia huwezi kufanya mambo bila hisabati, maana hata unapopiga hatua 1, 2 ni hisabati. Mbona anavyorahisisha eh? Alafu anakuambia wala hisabati si ngumu. Kama unajua 1 jumlisha 1 kwamba ni 2, unaweza hisabati. Na mimi nikaanza kushtuka, hivi kumbe kitu inawezekana hii. Anasema na kama wewe mwenyewe ukikaa tu hivi unajua kuhesabu nguo zako, nguo ya kwanza, nguo ya pili, nguo ya tatu, wewe unajua hisabati. Alafu anasema jiambie mimi najua hisabati. Alafu tunasema wote mimi najua hisabati. Ndipo kwa mara ya kwanza nikapenda quadratic equation. Slowly tu. Mnajua morali, ile roho ya ndani, ukiweza kuiamsha ikawa na nguvu ndani yako, chochote kinachokuja mbele yako unakikabili. Haleluya. Pale nyumbani watoto wangu nimwambia kuna kitu kimoja sipendi kukisikia kabisa. Sipendi kusikia sentensi siwezi. Ila napenda sentensi nitajaribu tena. Nikisikia nitajaribu tena, hiyo ni dalili kwamba kuna kitu kimekuletea ugumu, ila sio kimekushinda. Hoja ni ugumu. Uwe hodari. Sikia neno hili, moyo wa ushujaa. Ushujaa ni ujasiri wa kuendelea mbele hata wakati kuna hatari au vikwazo. Ni kuamua kufanya lililo sahihi bila kujali gharama au hatari zinazoweza kutokea.
Andika Zaburi 23 fungu la 4. Hata nitembee katika bonde la kivuli cha mauti, na natumia BHN, Kiswahili cha kisasa, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, fimbo yako na gongo lako vyanifariji. Nitakutajia watu watatu katika masuala ya ujasiri, katika masuala ya uhodari, alafu mwisho tutaingia kwenye maombi sasa. Namba 1, Daudi. Rafiki yangu mkubwa sana, Daudi. Naomba hii niweke upande huu maana kazi yake imeisha. Yule jamaa, unajua nimechunguza waandishi wengi wakielezea habari zake, wengi sana. Nikaja kugundua yule jamaa alikuwa na mtazamo tofauti tangu akiwa mdogo kwenye familia. Ndio maana hata siku ile ameenda kupambana na Goliati, anakutana na kaka yake mkubwa. Baada ya kajamaa kuuliza uliza maswali, atakayempiga huyu atalipwa nini, kakapewa majibu. Na Daudi alikuwa hapendi pia majibu chipu chipu kidogo. Anahakikisha kwamba majibu ni sahihi. Akauliza mtu wa kwanza akampa jibu, akauliza wa pili akampa jibu. Kaka yake akamkuta akamwambia, kondoo wale wachache umewaacha na nani? Sikia sentensi ya pili. Ninajua kiburi chako, wewe umekuja kuangalia vita. Wanaochunguza mambo ya kale kwa taratibu za Waebrania wanasema katika hadithi mojawapo kwenye Talmudi inaonyesha kwamba Daudi alikuwa na tabia pale nyumbani kwao, kitu chochote ambacho kimewashinda wengine wote anasema ngoja mimi nikakishughulikie. Ndio maana neno kiburi chako. Na unakuta kaka mkubwa amekwama, kajamaa kametoboa. Mwisho anauliza nani alifanya? Sema Daudi. Umemtia aibu kaka, una kiburi wewe, kimbelembele chako. Kwa nini ulisema kwamba unaweza? Si ungenyamaza? Kumbe Mungu anasema huyu ndiye ninayemtafuta. Daudi alikuwa na kila sababu ya kumkimbia Goliati. Ni giant. Nimewambieni majiant haya wameshagundua yako mengi sana. Ni jamaa likubwa liko hapo, likinguruma watu wote wanakimbia. Majiant walikuweko duniani kote, kila mahali walikuwepo. Hata kwetu Afrika walikuwepo, kila mahali. Na mojawapo ya namna ya kujua kwamba waliishi mahali, utakuta kuna alama wanaziacha. Wanaacha mawe makubwa juu ya jiwe lingine. Yaani ukiona sehemu tu ina mawe makubwa ambapo mpaka unajiuliza hivi liliwekwa wekwaje hapo? Jua majamaa yaliishi eneo hilo. Yalikuwa yanapenda dhahabu. Mpaka hapo umeshaelewa naongelea Mwanza. Naongelea Singida. Maeneo yote walikaa majamaa. Sasa linakuja pale linawatishia. Daudi anasikia yale matusi. Swali la kwanza. Wote hapa siku 40 mnatukanwa. Unajua ni aibu kubwa sana. Na mfalme yupo Sauli. Alafu Sauli alikuwa mrefu. Hakutendea haki hata urefu wake. Jamaa ananyanyuka wanaenda wanatukanwa, nyie washenzi, leteni mtu tupigane naye. Elelelele. Alafu kumaliza wanarudi kwenye mahema wanakaa. Kajamaa tu kakaja kakasikiliza matusi alafu kakauliza, huyu mtu anayetukana amefanyiwa nini? Anasema nani amsogelee? Sasa mimi nitaenda. Sasa wewe utaenda yeye. Kwa nini utaenda? Sasa mimi nitaenda. Mwisho anatazamwa kwamba ni kajamaa hakana uzoefu wa vita, kanavalishwa mavazi yanashinda mwili wake. Hata nao sijui kwa nini hawakufikiria. Mavazi ya Sauli unamvalisha, yani mimi unipe koti la mzee Marekani, anaambia vaa. Ni uonevu mkubwa sana, tofauti kabisa. Mwisho kajamaa kajaribu na kana heshima, maana hakajasema hili vazi sijui, nasema mimi sijazoea kuvaa mavazi. Nitazame. Kinachofanya watu wengi wasiendelee ni kuishi maisha ya kukopi. Huishi wewe kama wewe. Umesikia nyanya zinalipa na unaanza biashara ya nyanya. Umesikia bana nyanya chungu. Ukiwa na eka. Bila kujiongeza. Kama alilima mmoja eka akapata, mkiwa wengi bei inafanya nini? Automatic inashuka. Kuwa wewe, acha kuishi maisha ya kukopi. Maisha ya kukopi yamefanya wewe uwe mtumwa. Yaani unakopi kila kitu, unakopi kila kitu. Kajamaa kalivyomtazama Goliath hivi, yeye alimtazama katika sura ya kiroho. Vivyo hivyo katika maisha yetu ya kiroho na ya kila siku. Shetani ana tabia ya vitisho. Ndivyo alivyo. Tulikuwa tunakemea pepo pale Ushindi siku moja. Pepo akanguruma kweli kweli. Akasema, mchungaji, mimi hapa siondoke, labda huyu mzee uliye naye hapo aondoke. Akasema mzee aondoke? Hapana. Tukaendelea kukemea.
Zamu ya mzee ikafika. Akamwambia tukuumbue. Tukuumbue. Kusia mzee wangu maombi yameanza kubadilika. Basi akapiga mafupi akasema, Bwana mwenzangu anapoendelea utusikie maombi yetu. Yule mwingine akaendelea. Sasa anamwataki huyu mzee kweli kweli. Anaendelea tu kuongea. Mwisho mzee akanongoneza akasema, Pastor, naomba nitoke kidogo. Na mimi nikamvuta nikamwambia baki hapa hapa. Nilipoona na kazia, tukaingia pale ndani kwenye ofisi, mnaifahamu wale ile kanisa. Nikamwambia mzee, huondoki. Pastor, unajua kuna jambo. Nikamwambia wote tuna majambo hapa. Au huenda labda nikaweke. Nikamwambia hakuna cha kuweka sawa, turudi tuendelee. Utampa shetani nguvu. Unajua unaweza ukanitazama sana, lakini mchungaji si ungemwacha. Sikiliza nikwambie, katika nyie mlioko hapa nani hana dhambi? Yaani shetani anakuambia una dhambi, alafu nawe unasema yeye yaani kuna muujiza gani hapo kwenye hiyo story? Yaani kuna nini kipya? Yaani kuniambia nina dhambi kwa hiyo yaani nini umetabiri nini hapo? Nazo ndio. Sasa yaani shetani hapo hajaleta muujiza wowote ila anatisha. Nikamwambia mzee wangu, sikiliza. Hizi theory ambazo mmejazwa kule mara kwa mara kwamba ukienda kukemea pepo lazima ujitakase kwanza. Unajitakasa kwa sababu unaenda kukemea pepo? Yaani huamini utakaso wa damu ya Yesu hapo nyuma. Twende turudi. Ngambia tena awamu hii siombe utakemea wewe. Mtu wa Mungu niache tu niende. Unajua baada ya kuchunguza vizuri kabisa, yule pepo alikuwa anacheza na psychology tu. Ametazama akagundua nani muoga hapa. Mwisho akasema ngoja nimtishie huyu ili aondoke. Na mimi nawaambieni, mkienda kwenye huduma za kukemea pepo, acheni kuyasikiliza. Ukilisikiliza linaongeza point. Mchawi huyo hapa. Au hicho kitenge ni cha kwetu. Mwisho anasema tukichome. Mkichoma watadai TV. Na TV nayo pia. Uhodari. Haijalishi adui anakupigia kelele kiasi gani. Kuwa hodari kuanzia ndani kwanza. Haleluya. Hajasema hutakumbana na vikwazo. Namba 2, jasiri mkubwa kabisa. Namba 2, Esther. Yule mama si wa kawaida. Wamekuja wamembana kweli kweli, sema Wayahudi wote wanauawa. Sasa sema kia maneno ya Esther, anasema nitaenda mbele ya mfalme kinyume na utaratibu. Nikipona sawa, nikifa sawa, ila nitaenda. Kuna vitu ambavyo Mungu amekuandalia, lakini woga ndio umekushikilia. Woga wa kuvikabili. Nchi ya ahadi ilikuwa imewekwa, lakini ilibidi pawe na ujasiri na ushujaa mwingi. Lakini unajengwa kwenye vitu gani? Ni lazima ujue Mungu alipokutoa. Haleluya. Usiangalie ukubwa wa tatizo, angalia ukubwa wa Mungu. Jana nimewaambieni usiangalie mtaji, angalia Mungu. Hata kama una mtaji mkubwa kiasi gani, kama una laana hutoboi. Huwezi kufika popote pale. Anasema sharti moja, muwe na moyo wa ushujaa, muwe hodari ndani ya mioyo yenu. Wapendwa, Yesu asingelikuwa na ujasiri tusingeliokolewa. Unapomsikia siku ile pale Getsemani anasema, baba yangu, baba yangu, ikiwezekana kikombe kiniepuke. Tishio lilikuwa ni kubwa kule mbele. Ninaomba kuanzia leo hii Bwana akupe moyo wa ujasiri na ushujaa. Mimi niliwahi kumkimbia ndugu yangu usiku, spidi kubwa kweli kweli, nikijua ni kitu kibaya, kumbe ni ndugu. Tumetoka kwa bibi. Wakati huo kule kwetu hakuna umeme, mama yangu alisema jana, ilikuwa ni giza tupu. Zaidi sana ukitoka nyumba nyingine inabidi uchukue kale kananika moto unafanya hivi ili ufike. Mimi nikachelewa kule kwa bibi, yeye akatangulia, kumbe naye kufika njiani akaogopa kuvuka mto. Kwa hiyo na mimi wakati na wahi wahi kasema, mbele kule naona kama kuna mtu. Na mimi nataka nimwahi yule mtu tuvuke naye. Kwa hiyo nikaongeza spidi. Kumbe kuongeza spidi naye kucheki nyuma akaona kuna mtu. Sasa, Sasa mimi nilipomuona ameongeza spidi anakimbia, mimi nikawaza huenda kuna kitu ameona, maana nilimuona anaangalia, kwa hiyo akaanza kukimbia. Kwa hiyo nikajua huko nyuma kuna kitu na mimi kinanijia. Ndio maana yule anakimbia. Kwa hiyo mimi naongeza mwendo na yeye anaongeza mwendo, huyu mtu ananifuata. Kwa hiyo wote tunakimbizana. Sasa cha ajabu ni kwamba breki ya kwanza yote ni nyumbani. Puh. Bwana, kumbe ni wewe, vipi? Uliona nini? Anasema bwana, na mimi nimeona kuna mtu anakuja nyuma spidi, kumbe ni wewe. Woga. Sikia hii kabla hatujaomba. Unaposhikwa na woga, uwezo wako wa ubunifu unaenda, ndivyo ilivyo. Unapokuwa na akili iliyotulia, area zako zote za ubunifu zinaongezeka. Haleluya. Shetani anajua hiyo siri. Jana nimewaambieni hapa kwamba kwa kuwa anajua hiyo siri, moja ya mlango wake mkubwa anaotumia kuingia kwa watu ni woga. Unapoona mambo hayaendi, kuna kitu kinakuja akilini, maisha yatakuwaje? Unapoona umefukuzwa kazi, unaanza kuwaza nitaishije? Hey, Mungu akusaidie uelewe. Kuna wengine hapa ajira mlizonazo ndio utumwa wenu. Hujanielewa? Kwa kifupi, kuajiriwa ni utumwa ambao siku ukiamka usingizini ukaujua, utaukimbia haraka sana. Mshahara ni madawa ya kulevya unayopewa ili usahau ndoto zako. Kaa chini ukaangalia ile pesa unayopewa hailingani na kazi unayofanya. Niwaulizeni maswali tu ya haraka haraka. Mtoto wako amesomea udaktari, nenda kaangalie hela uliyotumia kumlipia chuoni, nenda ukaangalie mshahara anaolipwa sasa hivi. Na kwa kuwa hashtuki, ameridhika kabisa. Na kwa kuwa ni mfumo unaokuwa, nikisema mfumo unaelewa ni mfumo kabisa, na huo mfumo uko all over the world. Wanakupa pesa, sio pesa ambayo itakusaidia utoke kimaisha, ni pesa ya kusaidia tu ujikimu. Tofautisha kujikimu na kutoka, havifanani. Utapewa hela ambayo utaweza kulipa kodi ya nyumba, utapewa hela ambayo utaweza kulipa ada za watoto, utapewa hela ambayo utaenda hospitali kujilipia matibabu. Kwa hiyo inaenda taratibu hivyo. Ile pesa ikifika mwisho wa mwezi imeisha. Ikiisha kwa jinsi ambavyo kwenye familia yenu wewe ndiye pekee uliyetoka, wanakuomba ada, mtoto wa mjomba, mtoto wa fulani, na wewe hutaki kuonyesha kwamba huna hela, inabidi utoe. Na unavyoendelea kutoa huku zinapungua, unaingia kwenye mkopo. Kwa utazunguka, utazunguka, utazunguka hapo maisha yako yote utakuwa unazunguka hapo. Mwisho kabisa unafikia kiwango ambacho wanasema huzalishi tena, inabidi wakuondoe. Wanakuondoa kwa kitu ambacho wanakiita retirement. Retirement kuna prefix iko hapo, tired na re, yani umechoka na kuchokeana. Kwa hiyo mwisho kabisa kuna kahela wanakupa, kale kahela wanakaita kiinua mgongo. Ina maana mgongo umefanya nini? Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Uinuliwe. Na niwaambieni, wameongea wazee wetu jana hapa, mtu asikudanganye. Kama umefika stage ya kuretire, hata kama upewe milioni 200 ndipo unaanza kufanya biashara, utaanguka tu. Huna uzoefu wa biashara yoyote kwenye maisha yako. Muda wako wote ulitumia kupewa mshahara. Umezoea mwisho wa mwezi unafanya nini? Kwa hiyo akili yako imedumaa, hujui chochote kabisa kwenye maisha yako. Kwa mtu yeyote ambaye anaelewa ninachokisema, maana mmoja akanifuata, wewe mchungaji unatuambia hivi, lakini wewe umeajiriwa. Mimi sijaajiriwa, nipo kwenye utume. Yaani ingelikuwa kwamba sio utume, nisingelikuwa hapa sasa hivi hapa. Nisingekuwa hapa. Achana na habari ya kuamka asubuhi na akili zako zote ulizonazo, unaamka asubuhi, unaenda kuhojiwa na mtu, ulichelewa wapi? Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Na akili zako zote wewe unamiliki watoto pale nyumbani, lakini huwezi kufanya vitu kwa uhuru mpaka uende ukaombe ruhusa kwa mwanaume mwenzako. Naomba siku tatu bwana. Na akukazia kwambie. Uhuru wa kiuchumi ni pale ambapo utaamka nyumbani kwako muda unaotaka wewe. Utaingia ofisini muda unaotaka wewe. Utaenda mahali unapotaka wewe.
Ninyi mlioajiriwa, huwezi kuniambia umetoboa kiuchumi hata siku moja. Ukitaka ujue umeanza kufanikiwa kiuchumi, ni siku ambapo una miezi mitatu huchungulia akaunti yako, mshahara umeingiaje. Huna habari na mshahara ulioingia, hujui waliweka lini. Ukikuta unaanza kuuliza mwenzako mfanyakazi, wameweka huko? Wewe bado ni mtumwa tu. Huwezi kuniambia uko huru wakati kuna mtu mmoja anaye control maisha yako ya kiuchumi. Yeye akiamua tu kuziba chop, unaenda bwana, naomba advance salary. Rahisi namna hii. Hakuna atakayetoboa kwenye maisha aliyeajiriwa kwa kutegemea mshahara. Hicho kitu futa kwenye maisha yako. Nina ushahidi wa kibiblia kabisa kabisa kabisa, upo. Anasema mhubiri, usipande mbegu yako eneo moja. Kama una chanzo kimoja cha uchumi, nenda ukaanze kufanya upya akili yako, itazame ya fanya assessment kwenye ubongo wako. Huu ubongo uko sawa? Chanzo hiki kimoja cha kiuchumi imekula kwako. Siku utakapoteki riski, utakaposema sasa yatosha, nahitaji uhuru wa kiuchumi, ukatoka pop na kuandaa kisaikolojia, miezi 6 ya kwanza, mwaka wa kwanza utatikisika. Hiyo jiandae. Maana watu wanaotoka kwenye madawa ya kulevya wanapitia arosto kwanza. Kuna saa hamu ya madawa inakuja kabisa, arosto inatikisa. Ni ngumu kweli kweli. Unajikuta unatamani kabisa kutumia heroin, cocaine, bangi, unajisikia. Na ukisema tu sasa kazi basi, ninakuambia mwaka wa kwanza utastruggle, maana unapitia arosto. Akili imekontroliwa kwamba mwisho wa mwezi kuna hela inaingia, utastruggle. Akili inakwambia kama kuna wajinga duniani ni wewe, kama kuna pumbavu ni wewe, umeacha hela. Na utaanza kupambana na watu, ndugu, jamaa, amerukwa na akili. Lakini kwambie wanaokurushia maneno leo, siku kimiliki kampuni ndio wanasema mtoto wa dada yule, mama yake mama yake huyu, mama yake dada yangu, muulize kivipi? Sasa mama yake huyo bibi anayemzaa huyu mama sasa. Naongea na vijana, mimi sina shida nao watu wa rika kubwa sana. Mimi tabu yangu ni hawa jamaa hawa hapa. Ndio naongea nao hawa. Nataka kila leo zibadilike hawa. Hawa ndio naongea nao hawa. Saa nyingine mtu anamaliza shule anakuambia ajira hamna. Yaani kitendo cha nenda kwa soma. Kwa hiyo kila anayekwenda kusoma anasoma kazi ambayo itampa ajira. Ajira ndio tunayowaza akilini. Wakati tuna ardhi kusoma anasoma kazi ambayo itampa ajira. Ajira ndio tunayowaza akilini. Wakati tuna ardhi, wakati tuna madini. Mmemsikia alivyokuwa anasema Mheshimiwa Waziri hapa. Kwani hii Zanzibar ambayo ameshika Mheshimiwa Hussein ameshika juzi, si ilikuwepo? Nini kibadilisha mpaka sasa imebadilika kiasi hiki? Ni mtazamo tu. Alipokuja na sera uchumi wa bluu, uchumi wa bluu, uchumi wa bluu, watu wanagundua hivi kumbe kuna fursa. Nataka niwaambieni, siku tutakapowaeleza watoto wetu tangu tukiwa tunakula chakula pale mezani, tuanze kuwabadilisha mtazamo. Mtoto wako amekaa pale, acha kumjaza mambo ya ajira. Kumjaza mtoto kwamba unakwenda kuajiriwa ni utumwa. Tufikie level mtoto anapeleka CV makampuni mawili matatu yote yanambembeleza. Bwana unakuja kwetu, unakuja kwetu, alafu anawaambia nitafanya kwenu masaa 6. Alafu nitafanya kwa hawa wengine masaa kadhaa, mengine ni ya kwangu. Mwisho kabisa, usidanganywe na sentensi hii, hatuna masaa 24. Hiyo kitu ni illusion. Tulijazwa tukaamini tuna masaa 24, na walitujaza hivyo ili kutucontrol psychologically. Baba, tuvishe vitu viwili, ujasiri na ushujaa. Mtazamo wetu katika fikra zetu umetudumaza kwa miaka mingi, lakini leo umetuletea kitu kipya katika akili: ujasiri, uhodari, ushujaa. Kuna mtu hapa leo alikuwa anawaza kuanzisha biashara, lakini woga umemshika. Kwa somo la leo, ile ari ya kuanzisha kampuni ikaanze tena ndani yake. Kuna mtu yuko hapa Mtaji ameweka kwenye account unakaribia mwaka, anaogopa aanze namna gani, kwa sababu eti anaogopa hasara. Kwa somo la leo akaanze na kile alicho nacho. Baba, ninatamani sana kutoka moyoni mwangu tuwe na wacha Mungu wanaokuheshimu wewe, ambao wanamiliki uchumi. Hivyo ukawapatie baraka leo, ukawapatie akili mpya, ukawapatie uzoefu mpya, ukawapatie ujasiri mpya, na pale watakapoona kuna mitikisiko wakumbushe wewe ndiwe umeahidi utakuwa pamoja nao. Wabariki watoto wako na kuzidi, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana wabariki sana.
Mimi tutatendea yale ambayo ametuasa mchana wa leo. Na nikushukuru wewe ambaye umeendelea kuwa pamoja.